Wewe mwanamke, sauti yako hujui kama uchi wewe? Hujui kama sauti yako wewe inataka kutunzwa? Na hiyo sauti si ya kwako, ya mumeo, kama hujaolewa ya mtarajiwa. Una habari wewe? Unafikiri kila kitu chako eh? Mungu kakuumbia hicho kitu sio chako, ukatumie kina mamlaka yake na mmiliki wake. Kama wewe ni mwanamke, mmiliki wake ni mwanamme. Usilale usingizi totoro wewe, amka. Lakini unaiuza tu sauti. Leo wanawake wangapi washakwenda kuimba makwapa nje? Mpenzi ni pepe. Upepewe, nenda motoni kama utapepewa. Utizame. Na usingizi nataka kulala. Wewe umelala zamani eti? Umelala zamani hata una usingizi wewe unakoroma. Unakoroma bwana. Wanawake wangapi washawakashifu wanawake wenzao bwana? Mpaka mtu anaimba matusi kabisa. Unakitaka nini nikupe? Wewe mwanamke ukishasimama mbele za wanaume na gurupu kubwa la wanawake ukasema unakitaka nini mtu mpe, unacho wewe cha kumpa? Na ukimtizama anakaa hapo kwa mtipura, nyumba imelala hivi, mnampa nini wewe? Isipokuwa kuna mambo ambayo unafundisha ufisadi. Sasa hizi ndo sifa za wanawake wabaya, wanaowachafulia wenzao wema, wale ambao walioikamata aya wala taawanu ala alithmi waludwani, wasisaidie katika mambo ya madhambi pamoja na wadui. Kuna wanawake kazi yao kuchangia kwenye wema tu, lakini gurupu kubwa liko kwenye waovu. Sasa hili gurupu ambalo dogo hili, kama litakuwa lina msimamo, wataweza kuwashinda gurupu, hata kama mtaani pana chama cha ngoma, hata kama mtaani pana chama cha ukahaba, hata kama mtaani pana chama gani sijui cha mikopo ya riba. Maana wengine washajitia kwenye mikopo ya riba, utasema pana darsa, kumbe pana mikopo ya riba. Sijui wengine kama hawana vikadi vya riba sijui. Mwenyezi Mungu jalia kama anavyo wakavitie moto, wavitupile mbalini tena. Mashaka hayo. Hata kama kuna wanawake wanahamasisha uvaaji wa kondom kwenye mtaa, lakini kama watakuweko wanawake madhubuti, wanavaa hijabu, wana darsa nzuri, wana walimu wazuri, wana uongozi vizuri, wanashinda.